Confirmed, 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 confirmed. Charles is a good person. Mimi niliwaambia you people from the beginning, tangu mapema, Charles is a good person. Charles was in a mission. Sasa unajua mimi nikiona babake Senior Dave yuko kwa studio trying to convince his child, his kid, Senior Dave akimwambia wacha hiyo mambo yako yenye unasema. Officer Charles alinisaidia, ameconfirm, meaning zile stori zote ambazo Charles alikuwa amezungumza kwa studio, it was a true story. Hasikuwa story za porojo, hasikuwa story za porojo, ni ukweli na ukweli mtupu. So kama babake Senior Dave mwenyewe amekuja na amemwambia, kijana yangu, huyu mtu ni mzuri, alinisaidia, confirming. And I'm very sure even Officer Ibrahim atakuja hapa, he will confirm Charles was in a mission. Halafu the other person ambayo namngojea sana akuja confirm ni Officer Jared. Manake yeye alisema mpaka wakati ilikuja kutengenezwa deal ya kwenda kumuokoa maid wa Senior Dave, Charles waliwasiliana vizuri sana na Officer Jared. So Officer Jared was much aware of what was happening. But you know sometimes hawa makarau, hawa maaskari wameshakula kiapo, na kama wameshasema hiki ndicho kitu tunafanya na tunafanya iwe silent, hakuna kuiongea huko nje isisikike, iwe imetulia. That is how it will be. Itatulia mpaka sasa mambo yawe yameisha vizuri kabisa, ndio wakuje kusema this is how it was. By the way, let me tell you people, mimi kuna siku moja niliingia kwa kambi ya jeshi huko Manda Ramu, Manda kambu hapo ndani. By the way, kile kitu ambacho nilikiona, askari wametoka wakaenda in a mission, na hiyo ndio ile wakati Alshababu ilikuwa imekaa ngumu sana, na kuambia wameenda in a mission, wanaenda wanafanya mission, wengine wanakufa huko, wakirudi into the camp hautaweza kusikia wakidiscuss what happened there. Hiyo ndio kitu niliangalia nikasoma kutoka hapo nikasema, unajua sometimes mtu anaweza akaangalia hivyo akasema, Officer Jared, yani wakapanga na Charles haya mambo yote na hakumwambia Senior Dave, hakumuhusisha kwa njia yoyote ile. I know you will ask yourself so many questions, lakini hangeweza kusema, na hiyo ndio trend ya maaskari wale wenye wako na akili. Niko na reason to why nimesema wale wenye wako na akili. Manake kuna wengine wanaopweteka pweteka ovyo ovyo tu wanaropokwa, especially ukipata utu tu askari tunakaa tu epi tunakaa tu askari rungu uto tunaropokwa, lakini ukipata mtu mwenye alipitia mafunzo vizuri, anajua chenye anafanya. Hawezi akakaa kama mwanafunzi. Mwanafunzi ameingia kwa exam room kufanya exam, ameambiwa ukimaliza exam wacha kutoka nje uanze kudiscuss it. Uliona lile swali lenye lilikuwa linafanya hivi? Unajua lile? Ilikuwa ilijibu ilikuwa ni hippopotamus. Lakini the moment mwanafunzi ametoka kwa exam room, akitoka huko nje, we, uliona namba 5 ile yenye ilikuwa inasema hivyo, si ni ile yenye mwalimu akatufundisha ilikuwa mahali fulani fulani. Hey, msheneni hiyo. So askari wale wenye wako na akili sio wanafunzi. They will not come out there and then they start communicating kile chenye kilikuwa huko, kimefanyika huko, kimeisha. That is none of the above business.
Hiyo imesahaulika, wanaganga yale yajayo. Lakini I'm very sure watu wale wenye tulikuwa hapa, wapenzi watazamaji, they needed an assurance ili waweze kuamini kweli Charles alikuwa anasema ukweli. And that is why unaona mpaka babake Senior Dave amekuja hapa. Imagine yule mzee mwenye tulikuwa tunalia tunasema oi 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 oi, Charles ameumiza babake Senior Dave. Oi, Charles ameumiza babake Senior Dave. Is here. Ukisikia mzee kama huyu babake Senior Dave hawezi akasukuma mtoto wake kwenda ndani ya moto akimwambia amini huyu mtu, huyu mtu si mbaya. Ukisikia akimwambia hivyo, hakuna sababu na hako very sure, anajua Charles is a good man. That is why sasa mimi nikiangalia hivi nikiona people confirming that Charles was in a mission, Charles was working under Senior Dave, akiwa under the umbrella of Bravo, I feel the pain in my heart. Nasikia uchungu ndani ya moyo wangu. Manake Charles mwenyewe saa hii yuko mahali fulani, anauguza majeraha, amenyongwa chini, amekanyagwa, amepigwa to a point, amesimia. Hiyo ndio kitu ambayo inanifanya sasa nina feel the pain. Manake is very innocent, hajakosea mtu, amewekwa tu kwa mtego kidogo tu, karibu hata maisha yake yaishie hapo kwa studio. Manake ni vile tu hawa majamaa waliona wamempiga, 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 na yeye hajaweza kusinduka, hajaweza kuamuka ama hajaweza kupigana back. Maana angeweza kuonekana kama anawapiga back ama yuko na nguvu nini, yule jamaa Bravo angetoa ile kisu kwa mfuko. Na mjue yule jamaa saa hii venye alikuwa na hasira, kila kitu angemfanyia ni kumkatakata kama mboga. Hapo ndio sasa tungelia, wacha hii kulia chenye tumelia hapa imekuja kuletwa na kicheko na Senior Dave ameleta kicheko kidogo. But my people, tungelia sana. But I want to believe hata kama hali imekuwa vile imekuwa, you people popote pale mahali upo, remember Charles in prayers. Muombee. We also pray, kila mtu aweze kumwombea Charles. And I believe Charles atakuja akiwa yuko sawa, mambo iendelee vizuri, because mimi I was very sure hii mission ya kwenda Zanzibar ilikuwa iwe successful if only Charles is around. Hata kama tungekosa kumwamini that Charles is a good person. Yes, tuchukulie kwa mfano hata Papa Senior Dave atakuja atuambie ni mzuri, hakuna mtu mwenye ameconfirm Charles is okay, tuachane tu na hiyo yote. Angepaki mahali yuko na angekubali, manake yeye amesema hivyo, apeane just a direction, direction peke yake ya huko, and I'm very sure mambo yote yalikuwa yaende salama, but because imesaa kuwa vile imekuwa, hatuwezi kulaumu. Ndio manake mimi ninawaambia tumuombee, maana safari ya Zanzibar itakuwa successful akiwa ndani. But I know sasa wale wenye tulikuwa na shauku, wale wenye walikuwa wana doubt, wanasema hapana, we cannot believe, we cannot do what, huyu ni muuaji, huyu alifanya sijui nini. You can now start believing even if it just slowly by slowly, unaweza kuanza kuona ni kweli, manake hakuna venye mzee kama huyu angekuja confirm something which is not there. And from there, by the way, hata ukiacha babake Senior Dave kando, Bravo mwenyewe ameconfirm, amesema wewe ndio ulikuwa unakaa hapo, tukisema watu wafanye kazi bila kupewa chakula, wewe unawapa chakula. Si hata mlisikia hilo jameni? That makes me feel bad. Charles anaumia and he was very innocent and he was really helping Senior Dave.
Anyway, mimi niko na furaha manake ninajua atakuwa sawa. Mungu amlinde popote pale mahali alipo. Tukisikia amekuwa sawa, sifa na shukrani tuendelee kumrudishia Mungu. My friends, muwe na usiku mwema. Let's meet on the next video tukiangalia mambo namna gani.